Yes, leo nazungumza na shabiki hapa Mchome Mapovu. Tunaongea stori za soka, fainali ya Mapinduzi kwake alionaje, lakini pia sajili ambazo zinaendelea. Ndio kitu cha msingi. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 ya burudani na michezo J&R Mtita TV. Naitwa Bwali. Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, 2026 Januari. Sasa sijajua hiyo Januari kwa Mchome ni Januari au Januari. Bwana Mchome, sasa hivi watu wanalalamika sana. Januari, wateja zako hawajapeleka watoto shule.
Ah, mimi niwaambie tu Januari ni miezi kama miezi mingine. Kikubwa umejipanga. Unajua watu wanaisigi siku ni surprise. Hapana, inaanza labda Novemba, Desemba, Agasti, inakuja Januari. Lazima ujiandae. Mimi nimejiandaa vizuri, nashukuru Mungu. Januari ni mimi kwangu ni kama miaka mingine tu.
Wao kuwa na matumizi Disemba, bwana Mchome.
Mimi Disemba kwa kweli nimekaza kwa sababu niliangalia nikasema kuna Januari hapa. Usipokuwa makini unaweza ukaanza kutumia watu message wakikublutiki wachukie bila sababu za msingi. Mwisho wa siku uanze kusema kiongozi fulani hafai hafai, kumbe kashindwa kujibu meseji zako. Januari ni mwezi bana wa kutumia pia, kwa hiyo inabidi ujipange.
Wewe Mchome, wewe unataka leo ndo unipe ushahidi, yani unithibitishie. Unajua wewe upo kwenye miamala ya kipesa. Hivi Januari wateja wanapungua au wanaongezeka? Yaani nataka nijue matumizi yako vipi tofauti na mwezi Disemba.
Januari wateja wako standard, lakini Disemba wateja Ehe, Disemba wateja ni wengi zaidi kwa sababu Disemba ni mwezi wa matumizi.
Miamala.
Sasa huu mwezi wa collection, Januari ni mwezi wa kurudisha ulipotoa. Kwa so kivile kama Disemba, lakini Disemba watu wanatumia watu hela mikoani, familia zao. Unajua Dar es Salaam wengi ni wahamiaji, wengi wametoka mikoani. Kwa hiyo kwenye sikukuu kama hizi wanatumatuma sana hela mikoani. Yeah.
Badilika tarehe tu, siku zile zile.
Yeah, tarehe yake siku zile zile.
Mchome Mapovu bwana, kama kawaida bwana, tumekuja ofisini kwako hapa Mchome Pesa Point. Nataka tuzungumze kidogo stori za kisoka. Upo na uzi wako wa Simba mapema. Mchome, wewe uogopage kuvaa uzi wa Simba?
Ah, mimi siwezi kuogopa kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba. Ukubali mimi ni Simba, ukatae mimi ni Simba. Hali hii kitu inaniumizaga nafsi. Unajua ilitengenezwa propaganda ya kupoteza imani yangu baina ya mashabiki wa Simba, wakisema hakuna shabiki wa Simba ambaye anaikosoa timu yake. Zile ni propaganda. Lakini sikufichi, sasa hivi kila mshabiki anasema Mchome Mapovu alikuwa anasema kinachoendelea this time mimi kizungumza, wakaniambia wewe sio shabiki wa Simba. Lakini huwezi amini, wananipa big up sana. Mwanangu, wewe una jicho la kesho. Sio jicho la kesho. Mpira ni mchezo unaochezwa hadharani. Leo hii mchezaji mzuri hakuna anayetamani kuja. Yaani Simba Simba hapana. Simba hapana hapana. Sisi tunakuwa tunapata second selection. First selection Yanga wanapita nao, vilabu vingine wanapita nao. Kwa sababu gani? Good leadership ambao walionao Yanga ndio inawasaidia.
Sasa. Na Yanga jana bwana wamechukua ubingwa katika yale malengo yao ambayo wamejiwekea 2025 26. Msimu huu vikombe vyote wachukue. Wamechukua Mapinduzi Cup mbele ya Azam FC. Kwako leo una mchezo wa aina gani siku ya jana? Kocha bora kabisa mwenye mbinu bora Florent Ibenge akiwa pungufu na anaenda na Young Africans mpaka extra time.
Cha kwanza Yanga jana kachukua ubingwa wa tatu msimu huu.
Mapema tu.
Yanga ana makombe matatu. Na hili ndio kitu ambacho mimi moyo wangu unataka kupasuka. Yanga anachukua makombe matatu, Simba tuko wapi? Katika hayo makombe matatu, makombe mawili tumeshiriki. Lile moja la Kagame kule tuseme labda hatukushiriki. Lakini hata kama tungeshiriki, umenisoma, Yanga angechukua. Tumeshiriki naye makombe mawili kachukua mbele yetu. Huu msimu viongozi walituambia ni moto, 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 tunarudisha heshima yetu. Heshima gani? Tumeanza nao ngao ya jamii, wametubonda sisi hawa hawa, wakachukua ubingwa mbele yetu. Tumeingia nao Mapinduzi, tumeshiriki, tumefungwa na Azam ya under 20. Yanga kakutana na ile Azam kachukua. Unajua mwanangu, iko hivi, kombe uwe nalo kwanza mkononi ndo uwaze umelipataje. Yaani kombe Uwe nalo kwanza mkononi, uanze kuwaza umeshinda kwa penati, ulifunga goli la mkono, ulifunga goli la offside, lakini kombe unalo. Ile pale linatengeneza heshima. Yaani Yanga anakuja kocha mpya, wanachukua makombe. Ina maana unakuja kugundua kwamba kinacholeta makombe Yanga sio makocha tena, ni good leadership walionao, Uongozi bora wenye strong financial muscles.
Uongozi bora.
Ule pale ndio, kwa sababu huyu Pedro Gonçalves
Pedro Gonçalves
huyu jamaa ana muda gani na Yanga?
Hata
Miezi miwili ameeneza kweli?
hana miezi
Miezi miwili ana, lakini leo kachukua kombe ambalo Simba tumeshiriki, Azam yupo, Ibenge yupo. Umeelewa vizuri? Ina maana unakuja kuelewa uongozi bora wa Yanga ndio unapelekea mafanikio. Na mimi niwaambie tu wananchi waendelee kumwombea sana injinia. Wallahi nakuapia, tukiwa mashabiki wa Simba wenyewe tunasema injinia angekuwa Simba, hii migogoro isingekuwepo.
na mngepanda zaidi.
Na tunatamani kabisa kwa moyo mmoja injinia awe kiongozi wa Simba, kwa sababu injinia ni aina ya kiongozi amenyoka hivi. Kanyoka. Injinia hana kona kona. Black black white white. Yaani wewe mchezaji umecheza chini ya kiwango, hata kama amekusajili miezi miwili anakuacha. Hana hype ya mashabiki, hana nini.
Anakuondoa
Injinia alishawahi kupiga chini wachezaji ambao wametoka kuwa MVP. Yeye ni Kibangala. Akamwangalia akaona huyu hatufiki naye kokote. Akamtema. Ule ndio uongozi. Uko pale kwa niaba ya kuipigania klabu. Ukiona mtu anaenda Aucho, kamwambie bana, sikiliza Aucho, wewe ni mchezaji mzuri sana, tunakuheshimu. Lakini kwa klabu yetu ilipofikia, tunataka tumtengeneze Aucho mwingine. Kwa sababu wewe utakapoendelea kuwa hapa, kuna wengine watakosa nafasi ya kucheza. Alafu tukikuangalia wewe hauna misimu minne mbele. Wakamwacha, wametengeneza mwingine na anakuja huyo hapo. Damaro Kamara, Musa Balakonte, Duke Abuya, wote wanatengenezwa kuja kuwa Aucho mpya.
Lakini umeona jana Balakonte
Kakiwasha. Umenifahamu? Kwa hiyo injinia ana jicho la mpira na ataendelea kubeba makombe na makombe na makombe.
Mchome, mimi mpaka sasa hivi nakuja nikategemea nitakukosa hapa bwana ofisini kwako, nikajua muda huu utakuwa Jangwani pale, kwa sababu Ally Kamwe kasema mashabiki wote wa Simba mwende mkapige picha na kombe leo kuanzia saa 4 asubuhi, ila vigezo sasa ndio vimewakwamisha Mchome.
Ally Kamwe ni sasa na ule mwanamke anayekuonesha ziwa afu analificha chuchu. Ushakuiona unaonesha ziwa alafu mtu anaficha chuchu, ndio hilo. Kwa sababu wewe kama huwezi kuturuhusu sisi tukapige picha na kombe afu tuweke masharti. Yaani unaweka masharti ambayo unajua hayawezekani. Mimi leo kadi ya wanachama la Idi Mangungu mimi naitwa. Niende barua serikali ya mtaa. Mimi na uwezo wa kuipata kabisa ya utambulisho. Yaani naweza nikaenda serikali ya mtaa nikawaomba viongozi, bana sikilizeni. Nataka mnipe barua ya utambulisho niende Yanga nikapige picha. Unapewa. Lakini shida inakuja, hiyo kadi ya wanachama ya Mangungu tunaitoa wapi? Na bora hata Mangungu angekuwa ni mwenyekiti wa bodi, tungesema ni kweli anaweza akatimiza ahadi yake. Mangungu ni mjumbe wa bodi, mwenyekiti wa bodi ni mtu mwingine, anatimizaje ahadi yake? Akati akienda kule na yeye ni mshauri tu kama walivyo wengine. Kwa ni ngumu. Kwa Ally Kamwe bana aligoma kabisa tusipige picha na kombe.
Ndio maana kama masharti magumu.
Angetaka angeruhusu, lakini mimi sikufichi. Lile kombe mimi nitapiga nalo picha, wewe tulia.
Wewe utaenda bana.
Mimi nitaenda na nguo za nyumbani. Siendi na jezi, naenda na nguo za nyumbani. Nitaforce hadi nitapiga nalo. Yanga hawana shida. Ally Kamwe ameweka masharti magumu, lakini wale wana huruma, ukiwalilia lilia wanza wakaturuhusu.
Mchome bwana, jana kwenye mchezo wa jana kuna matukio mengi sana. Tumeona nyekundu ambayo ilitokea upande wa Azam, lakini kuna nyekundu nyingine ilikuwa na deserve bwana Ibrahim Bacca Sergeant kupewa kutokana na kumpiga kiwiko mchezaji mwenzake bwana Kipepsi kile bwana Baka. Sema Baka bwana sasa hivi anakuwa hana fair play kabisa katika uchezaji wake.
Mwanangu kwanza Ibrahim Bacca
Unampigia makofi?
Swadakta. Ibrahim Bacca bana katuwakilisha ma gentleman. Wanaume wa shoka. Unajua bana, sikiza nikwambie, mpira ni mchezo wa hadharani.
Cha kwanza lazima ulinde heshima ya mwenzako na utu wake. Wewe mchezaji unavotoka pale hadharani mbele ya watu karibia 30,000, 40,000, 50,000, unataka umvue heshima mchezaji mwenzako, sio sawa. Linapotokea tukio Babu Ali la kunidhalilisha, kila mmoja na maamuzi yake. Kuna ambaye anaweza akavumilia asubirie maamuzi ya refa, na kuna ambaye sio mvumilivu, anatetea heshima yake. Heshima kama upewi uchukue kwa nguvu. Yule mchezaji alichokifanya sio kitendo cha kiungwana kwa Ibrahim Bacca. Alikuwa anatumia zile mbinu za kumtoa mchezaji mchezoni kwa kwenda yani kwanza yani hata kuelezea naona aibu. Alienda, angalia alivyomshika na alivyojisogeza, mpira ndio unataka vile. Yaani mpira hata kama unambugudhi mchezaji ndio vile. Yaani umemshika, yani alichukua mikono yake akaileta mbele kabisa hapa kwa Bacca. Alafu akajisogeza yani kama anamkumbatia. Ogopa mchezaji ana pale Bacca hana mpira. Hamna mpira wa juu umeruka, umepigwa labda kusema mnaruka mnaenda kugombania mpira. Ingekuwa kugombania mpira tungesema zile ni tight angle. Bacca pale hata faulu haijapigwa. Refa bado yuko anaelekeza sehemu ya kupiga mpira, wewe unaenda kufanya tukio kama lile. Faulu haijapigwa, mpira hata hujaanzishwa. Ina maana yule jamaa alipanga kumdhalilisha Bacca. Na vitendo kama hivi inabidi vikemewe. Bacca wagonge kweli kweli hadi akili ziwakae sawa, wakuheshimu. Yule ni askari.
Lakini refa angeona angetia red card.
Sawa, kwa sababu amerudisha faulo. Yaani faulo, kuchezewa faulo, ukienda ukarudisha hapo hapo ni kosa. Lakini Zanzibar wale watu wanaswali. Vitendo kama vile haviwezi kuviunga mkono, hawavitaki. Wewe unaendaje kumfanyia kitendo kama tena? Bacca kile kipepsi alimpiga kidogo, leo imeniuma, angempasua damu ikaruka kama bomba. Yule ni mjeshi, anafanya mazoezi, piga kweli kweli. Kwa sababu gani? Nisikilize, vile vitendo sio vitendo vizuri. Mimi Bacca alireact kweli, alimpiga kipepsi, lakini kitendo alichofanyiwa Bacca ni hatari, kinaweza kikamuathiri kisaikolojia kuliko kile kipepsi. Bonda kweli kweli. Na sio Bacca, mchezaji mwingine akifanyiwa vitendo vya kihuni kama vile piga.
Hapo unakuwa unawafundisha uko utovu wa nidhamu wachezaji.
Utovu wa nidhamu aliyefanya au aliyefanyiwa. Kwa kama Bacca asingepiga kipepsi, ile singekuwa trending story pale. Singeonekana Bacca, mimi sijapenda kwa kweli. Bacca wabonde. Wabonde kweli kweli wachezaji wa uni. Bonda na kamati ya masaa 72 hata ligi kuu ikirudi hivi vitendo, Bacca asiadhibiwe.
Sawa sawa.
Vinadhalilisha ligi yetu.
Mchome, kwako mashindano yametamatika. Nani mchezaji bora wa mashindano kwako wewe binafsi?
Aliyepewa alideserve Maxi Mpia Nzengeli, alionyesha kiwango bora sana since anaanza mpaka mwisho. Unajua Max ni mchezaji ambaye unaweza kumuona kwenye matukio machache lakini yenye faida. Anaipa team balance, anashambulia, anafanya kazi nzuri kiukweli. Mimi nimpongeze. Lakini katika tuzo ambayo imetoka kimakosa kwenye yale mashindano, tuzo iliyotoka kimakosa ni tuzo ya goli kipa bora
Nani?
Aishi Salum Manula. Ile tuzo kwangu mimi MCHOME Mapovu.
Kwa nini wewe hujataka?
Imetoka kimakosa kwa sababu golikipa bora ni yule ambaye anaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Cha kwanza ni yule ambaye mwenye clean sheet nyingi. Wewe kuna golikipa pale Msheri, tangu ameanza mashindano hadi pale alipofika hajafungwa goli la aina yoyote. Umeelewa? Ameisaidia timu yake kuchukua fainali, kaenda kacheza penati ambayo imeipa timu ubingwa. Unamnyimaje tuzo ya golikipa bora? Unaenda kumpa Aishi Manula. Kwa kigezo gani? Aishi Manula akafungwa mechi mbili mfululizo. Kafungwa goli. Kafungwa kwenye mechi ya URA na Azam, kafungwa ile mechi ya Azam alishinda sijui 3-1 ile. Aishi Manula aliruhusu goli. Aishi Manula akafungwa kwenye mechi ya Singida na Azam. Unampaje tuzo ya golikipa bora? Akati kuna mwana ambaye toka ameanza hadi amemaliza hajaruhusu goli. Ana clean sheet zote. Mimi kwangu Msheri alideserve kwa golikipa bora. Ley Matampi, NBC Premier League, Dhidi ya Djigui Diarra, Ley Matampi hajachukua tuzo kwa clean sheet. Alichukua tuzo kwa clean sheet, si ndio? Kwa nini huyu amempa Aishi Manula? Leo hii Tanzania bara tunasema goli, tuzo ya golikipa bora I deserve kuchukua Musa Pinpin Camara kwa ajili ya clean sheet, au sio hivyo?
Ni hivyo.
Kwa nini kule wampe Aishi Manula? Ile tuzo ya upendeleo. Kama Djigui Diarra in terms of saves anazo nyingi kuliko Musa Pinpin Camara, kwa nini watu wanachagiza kwamba golikipa bora wewe Musa Pinpin Camara kwa ajili ya clean sheet, alafu kule wanamnyima bwana mdogo Msheli? Wampe tuzo yake. Sema Aishi Manula sio mstaarabu. Kama mimi ndo Aishi Manula nampa.
Ungemfuata Msheri umkabidhi tuzo yake.
Nimkabidhi bana, wewe umefanya vizuri kuliko mimi. Kwa sababu golikipa bora ni yule ambaye amesaidia timu kuchukua matokeo. Leo hii tunaona wakina Ballon d'Or, wakina Messi, wakina nani wanashinda kwa sababu wanasaidia vilabu na timu zao za taifa kuchukua makombe. Wewe inakuwaje unamnyima yule Msheli? Mimi Msheli kunyimwa tuzo ya golikipa bora mimi imeniuma. Bwana mdogo kacheza vizuri sana. Sio kwamba Yanga ilikuwa ishambuliwi. Yanga ilikuwa inashambuliwa vizuri, dogo anaokoa. Waache kufufa mimi ile tuzo sijapenda kwa kweli. Aishi Manula mrudishie Msheli tuzo yake. Aishi Manula, najua interview yangu utaiona. Mrudishie Msheli tuzo yake. Alideserve kupokea tuzo Msheli.
Nimezungumza na Mchome Mapovu vitu vingi sana. Pointi ya msingi, comment yako iachie hapo chini. Lakini usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 burudani ya michezo. Bwana, mwezi Januari bwana, tunakukaribisha sana pale Brand Hotel kwa sababu unajua utakuwa unafanya budget kwa ajili ya matumizi yako, lakini kuenjoy ni part ya maisha yako. Sasa kama kuenjoy ni part ya maisha yako, lakini pia unahitaji sehemu tulivu ukiwa unafanya kazi zako huko mkoa wa Dodoma, basi karibu sana Brand Hotel pale Kisasa Dodoma. Utapata huduma nzuri, huduma nyingi kede kede, kama accommodation nzuri, nikimaanisha huduma bora kabisa ya malazi kutokea pale Brand Hotel. Brand Hotel pia nakukaribisha kwa ajili ya kupata chakula kizuri, African food pamoja na international food, vyote vikiwa vinapatikana pale Brand Hotel. Pia leo hii wanakukaribisha kwa ajili ya kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki pale katika hoteli yao. Wana swimming pool kubwa kabisa na weekend wanakuwa na pool party. Sasa Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa yule ambao anahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300. Karibu sana uenjoy uzuri wa Dodoma na mandhari nzuri ya Dodoma ukiwa pale juu kabisa rooftop unaiona ile Dodoma yote kwa picha ya juu, basi unaenjoy na pia akili yako inakuwa murua kabisa. Unaweza kuwaza vitu vizuri na kufanya kazi zako vizuri kwenye mpangilio mzuri kabisa ukiwa umepumzika sehemu tulivu pale Brand Hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.